Mambo vipi mtazamaji, karibu sana. Kama kawaida mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3 Dala. Leo niko na Sarah hapa. Nafikiri kwenye zile interview nyingi ambazo umekuwa ukipita mtandaoni huko na kutazama, umepita na jina hili la Sarah. Sarah unaweza kumuita Sarah kamwambie mambo.
Safi mzima, niko mzima.
Mzima sio? Mbona kinyonge?
Sijisikii vizuri.
Pole.
Asante.
Unasema kwamba waandishi wanakung'ang'ania sana mpaka unakuwa unazurura sana tofauti na ilivyokuwa mwanzo.
Yeah, imekuwa waandishi wote yani wananitafuta. Yeah.
Hongera kwa hilo, kwa sababu sio watu wote wamepata nafasi sasa hivi ya kufahamika nchi nzima na Afrika Mashariki kwa ujumla na Afrika, kutokana na msanii nambari 1 Tanzania, unaweza kusema hivyo, kusimamisha kwenye stage pale. Hongera kwa hilo.
Asante sana.
Nataka nifahamu unajisikiaje kuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa kama familia kwa Diamond Platnumz kipindi hicho na mpaka sasa hivi watu wanakufahamu kupitia yeye.
Najisikia vizuri, ni watu wazuri na yeye ni mtu mzuri pia. Yeah.
Sarah kamwambie, nimeona kwenye Instagram yako sasa hivi kuna akaunti nyingi sana. Inawezekana watu hawafahamu ipi ni real account yako ya Instagram. Unaweza ukaitambulisha hapa pia tukufahamu. Lakini pia nataka kujua baada ya kutambulisha pale kwenye stage ndio ukaenda kufungua hiyo Sarah kamwambie au account ipo jina jingine?
Akaunti yangu mimi natumia Sarah Davin King, ina N mwisho, ambayo nafikiri hata nyinyi mkimaliza hapa mtatag kwenye accounts zenu. Yeah, ndio.
Sarah Davin King.
Yeah, mwisho ina N. Haina underscore, wala sio Sarah kamwambie, wala sio Sarah Platnumz kama wengine wanavyojiita. Kuna Davin Kings nyingi, lakini ya kwangu ni Sarah, iko moja kwa moja Davin King, N mwisho.
Nimeona moja kati ya kitu kikubwa ambacho kuna interview zako mara nyingi unazokuwa unafanya unakuwa ni mwazi sana wa kufunguka kwa yale yote ambayo huko nyuma yashawahi kutokea. Nikasema nikipata nafasi ya kuongea na Sarah nitamuuliza hichi ambacho mimi nataka nifahamu. Nataka nifahamu huko nyuma ilivyokuwa. Ilikuwa ni kitu gani kikubwa ambacho unakikumbuka kisha kutokea kati yako na Diamond mpaka sasa hivi unakikumbuka na unatamani hata siku moja kijirudie tena?
Kitu kikubwa,
Hichi kilitokea kweli, yani kweli tuliishi, lakini hichi kilitokea. Inawezekana cha majonzi, cha kusikitisha, lakini pia inawezekana pia cha furaha, chochote.
vingi vipo, vingi kuvikumbuka kwa haraka haraka ni vingi, lakini kimojawapo ni ile, kuna moja tulitoka tu, ilikuwa sikukuu, alinifuata. Tulienda tu mahali tukagombana, afu akaondoka, akaniambia anaondoka, kwa hiyo nilijua anaondoka kweli. Na mimi nikamwambia wenzangu kashaondoka. Lakini baada kama dakika 40 akarudi kwenye ukumbi, akaniambia ndio tuondoke sasa, kwamba siwezi kuondoka bila wewe. Yeah.
Dunia sana hiyo.
Ndio hicho nakikumbuka.
Inawezekana ni miongoni mwa watu ambao wanasababisha zile misunderstanding kuendelea huko mitandaoni, kwa sababu baada ya kuonekana wewe upo kwenye stage pale kwa kuita, imeonekana kama Zuchu na yeye amechukua amereact kwa kile ambacho kimetokea. Nataka sitaki kurudi huko nyuma, nataka nifahamu ushauri wako mdogo kama dada, kama mtu ambaye labda umeweza kuona umeingia kwenye mahusiano ya muda mrefu sana, ushauri wako ni upi kwenda kwa Zuchu kutokana na yale ambayo yanaendelea?
Mimi namshauri wapendane tu, wasisikilize maneno ya watu, warudiane. Kama kuna maugomvi hapo ya ndani kwao ni ya wawili, kwa sababu mambo ya chumbani hatuwezi kuingilia watu wa nje. Lakini mwenyewe kama anaona mtu wake yuko sawa na yeye yuko sawa, waendelee kuwa pamoja. Maneno tu yapo.
Kufikiria siku moja kutamani kabla hapa ulipo, namaanisha baada ya kuachana naye miaka 3 nyuma, ushawahi kufikiria kutamani kurudiana na Diamond?
Hapana. Hapana.
Hujawahi kabisa.
Hapana, yeye ana mahusiano yake na mimi na mahusiano yangu.
Ila ashakuwa anakutafuta sana kukusumbua bwana Sarah, inawezekana tukajenga ule uhusiano wa karibu tena.
Hapana.
Nilisikia pia interview yako pale ulipokuwa unafanya Wasafi media ya nyumbani kabisa, ukasema kwamba Zari kiboko. Yaani Zari ilifikia kipindi alipokuwa na wengine wote walikuwa wanakutafuta na mnafanya kama kuwasiliana hivi, lakini Zari ikawa ni ngumu sana. Pengine labda ilikuwa inakuchoma kuona Diamond ilipoingia kwa Zari ikawa kwako haipo tena akutafuti, au ishakuletea shida gani nyingine ambayo unaikumbuka?
Yeah, ilinichoma, nilistuka, nilisema pale ndo mwisho, hawezi kunitafuta tena, kashanisahau.
Basi yani nilishasema gani pale. Kashasahau. Nikajua yani amepata kiboko yake.
Drama ni nyingi sana, hususan wewe umeishi na Diamond muda mrefu, lakini wanawake wanaokuwa nao baada ya kuachana na huko wanaofahamika sasa hivi imekuwa ni kulalamika kwamba yuko na tabia hizi, tabia hizi, tabia hizi, tabia hizi. Wewe ambao umeishi naye kwa muda mrefu unawashauri nini? Tuachane na Zuchu, sahau ambao wanakuwa na mchecheto, hawaamini kile ambacho kinatokea, kwa sababu hata mwenyewe ameshawahi kuimba kuna ngoma yake na waza, kwa sababu najijua kuna tabia yangu ya kuchiti, kama unakumbuka hiyo. Unawaambia nini?
Mwanaume wako ukimdhibiti hata awe malaya vipi, yani hawezi kurukaruka, hawezi kukuruka. Kwa hiyo mtu anayeamua kuwa naye anajua kabisa hapa na date na mtu aina gani, basi ajifunge, ajikaze. Mbona wanaume hawasumbui? Ukiamua kumkamata mtu wako unamkamata kweli kweli.
Inawezekana Sarah alimdhibiti Chibu.
Kwa nini mwanaume akusumbue ukiwa naye? Takiwa mwanaume wako mdhibiti, uwe mkali pia. Sababu wanaume wengine hawataki mtu awe mpole ujue. Ukileta unyonge unyonge, baby baby baby, anakupanda kichwani. Kwa hiyo yeye kidogo akiwa na mapepe mapepe na wewe unakuwa mkali. Kidogo anakuwa na heshima.
Mume ili mdhibiti lazima uvumilie na yale yanayotokea ndani. Ushawahi kujutia kuwa na Diamond?
Kuwa naye siwezi kujutia, hakuwa mtu mbaya. Sijawahi kujutia.
Anaitwa Sarah, Sarah kamwambie. Hivyo ndio wengi ambavyo mlikuwa wakimfahamu Sarah. Cha mwisho nisikuchoshe, najua afya kidogo inakutetereka kwa sababu tunakubana sisi waandishi. Nataka ni uniambie kikubwa ambacho nakikumbuka Mama Dangote alikwambia kipindi uko na mahusiano na Diamond. Chochote kile ambacho Mama Dangote alishakukwambia.
Hajawahi kuniambia kitu chochote. Tulikuwa tu tunapiga stori za kawaida na salamu za hapa na pale basi. Alikuwa mcheshi, mpole alikuwa. Kwa hakuna kitu chochote aliwahi kuniambia.
Diamond alishakupeleka kwa Mama Dangote?
Nilikuwa naenda kwao na mamake yupo.
Yeah.
Asante.
Asante sana. Cha mwisho kumwambia shabiki yako anakutazama.
Waendelee kumsupport Nasibu na wanamuziki wote. Yeah.
Mimi naitwa Mjumba Burudani D3 Dylan. Asante sana.